Aliyekuwa mkurugenzi kikanda wa Afrika katika shirika la afya duniani WHO, mbunge wa jimbo la Kigamboni Dar es Salaam, Dr. Faustine Ndugulile amefariki dunia. Taarifa hiyo imetolewa na Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024 alipokuwa anapatiwa matibabu nchini India. Dr. Ndugulile amewahi kuwa daktari tiba na shahada ya uzamili ya tiba katika tiba microbiolojia na kinga kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya uzamili ya afya ya umma MPH kutoka Chuo Kikuu cha Western Cape na shahada ya kwanza ya sheria LLB kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Pia amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Afya ya Bunge la Tanzania, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mabunge ya Kimataifa IPU na mjumbe wa kamati ya utendaji ya mtandao wa kamati za afya za Bunge la Afrika. Dr. Ndugulile aliwahi kuwa naibu waziri wa afya wa Tanzania kati ya mwaka 2017 hadi mwaka 2020. Pia aliwahi kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Pia amefanya kazi kama mkurugenzi katika Wizara ya Afya Tanzania anayeshughulikia huduma za uchunguzi na pia meneja wa programu mwanzilishi wa huduma ya kitaifa ya usambazaji damu mwaka 2006. Kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2010 aliwahi kuwa mshauri mkazi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC nchini Afrika Kusini, akitoa msaada wa kiufundi kwa nchi nyingine kama vile Angola, Msumbiji na Rwanda. Taifa la Tanzania litamkumbuka Dr. Faustine Ndugulile kwa uhodari wake na mchango wake mkubwa kwenye utumishi wa umma na siasa za Tanzania.